Haiwezekani mfanyakazi akafanya kazi, anastahili mshahara, mshahara wake ukaupunguza kwa mujibu wa sheria, afu yale makato unakaa nayo wewe, unayazungusha, sio unayapeleka wapi, lakini unakaa nayo wewe. Ni dhambi kubwa sana hiyo, hatuwezi kuruhusu. Kumekuwepo na kesi ya muda mrefu sana ya wafanyakazi wa Net Support. NSSF mlichukua hatua za awali baada ya madai ya muda mrefu ya wafanyakazi, mlichukua hatua za awali mkawapeleka mahakamani. Mahakama ikatoa hukumu yake na ilipaswa kwenda kukaza hukumu kwa ajili ya kukamata mali za mwajiri ili tuweze kufidia michango ambayo haijawasilishwa, ambayo jumla yake mpaka tarehe ya leo ni shilingi bilioni 8 milioni 417 laki 836 245 na senti 89, ambayo inajumuisha michango pamoja na tozo ya adhabu. Ni mapato ambayo tumeyapoteza kama serikali, lakini na mfuko pia, kwa sababu tu ya inaction, kwa sababu tu ya uzembe, kwa sababu tu ya kutokujali kwa watu wachache. Baada ya hukumu ile ya mahakama, walifanya kazi ya NSSF ya kwenda kukamata mali za mwajiri, lakini kilichobainika ni kwamba mwajiri mali zote ambazo ziko hapo haziko kwa jina lake, hana mali. Na hii pia nichukue fursa hii kuziomba mamlaka za kiserikali, tukianza kuyasajili haya makampuni hasa ambayo yanakuja na wawekezaji au shareholders kutoka nje ya nchi, lazima kuwepo kuna namna ya kuhakikisha kwamba yakitokea matatizo watu wetu wasiweze kupata athari. Tunatoa maelekezo idara ya sheria ya NSSF, kurugenzi ya sheria ya NSSF, mwandae taratibu ya kumpeleka ndugu Blessing Kachambwa ambaye ni mkurugenzi wa Night Support katika utaratibu wa mfungwa wa madai mpaka pale ambapo stahiki za wafanyakazi hizi zitapatikana. Lakini vile vile haiwezekani mfanyakazi akafanya kazi, anastahili mshahara, mshahara wake ukaupunguza kwa mujibu wa sheria, afu yale makato unakaa nayo wewe, unayazungusha, sio unayapeleka wapi, lakini unakaa nayo wewe. Ni dhambi kubwa sana hiyo, hatuwezi kuruhusu. Kumekuwepo na kesi ya muda mrefu sana ya wafanyakazi wa Net Support. NSSF mlichukua hatua za awali baada ya madai ya muda mrefu ya wafanyakazi, mlichukua hatua za awali mkawapeleka mahakamani. Mahakama ikatoa hukumu yake na ilipaswa kwenda kukaza hukumu kwa ajili ya kukamata mali za mwajiri ili tuweze kufidia michango ambayo haijawasilishwa. Nitoe rai kwa waajiri wote nchini Tanzania kwamba jambo hili limeanza muda na linaendelea, na hivi sasa tunaweka mkazo mkubwa sana, wajiandae kwa sababu tutafanya operation kubwa sana nchi nzima. Na ndio maana nimetoa rai ya watu kujisalimisha wenyewe hivi sasa. Wale wote ambao unajua kabisa kwamba una michango ya wafanyakazi ambao hujaiwasilisha katika mfuko, ni bora ujisalimishe mapema mbele ya mfuko, kwa sababu hatua ambayo tutachukua hivi sasa ni kuhakikisha kwamba wafanyakazi hao haki yao ya kimsingi inapatikana. Kwa kutumia njia gani? Tutatumia taratibu zote za kisheria mpaka mahakamani ili tuone namna ambavyo mfanyakazi huyu pia atanufaika na matunda serikali ya awamu ya 5 ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nataka niwaletee tumaini jipya wananchi na wafanyakazi wa nchi hii kwamba hakuna mtu yeyote ambaye yuko juu ya sheria. Hatutamwacha mtu yeyote ambaye anakiuka taratibu hizi, na tutahakikisha kwamba tunafika maeneo yote kukagua, na wale wote ambao watabainika kwamba wanakiuka taratibu hizi tutachukulia hatua za kisheria. Moja kati ya changamoto kubwa ambayo tunayo hivi sasa katika baadhi ya maeneo Ni wafanyakazi wengi kutopelekewa michango yao na waajiri, ambao ni takwa la katiba ya nchi ibara 11 imeelekeza juu ya masuala ya hifadhi ya jamii, lakini vile na sheria mbalimbali ambazo zinaongoza jambo hili. Nichukue fursa hii kipekee kabisa kupongeza sana uongozi wa NSSF kwa sababu ndani ya muda mchache wa tangu wa management mpya wameonyesha dhahiri kwamba wako tayari kuisaidia serikali ya awamu ya tano katika kukusanya michango ya wafanyakazi na kutunisha mfuko wa NSSF kwa ajili ya shughuli mbalimbali za mfuko. Tumeona na tumeshuhudia kwamba katika kipindi cha muda mfupi imeongezeka kwa kiwango kikubwa sana asilimia ya michango ambayo inawasilishwa na fedha ambayo imekusanywa, ambayo inaonyesha kwamba ni kazi kubwa imefanyika.
Kwa kampuni hii ya Night Support ambaye ni mwanachama wa NSSF, kwa bahati mbaya, kwa mujibu wa kumbukumbu zetu, hawajaleta michango katika mfuko kuanzia mwaka 2011 mwezi wa 7. Baada ya kujua hali hii, mwaka 2018 tulifungua kesi kwa sababu ndio utaratibu wa kisheria uliopo kwa mtu asiyeleta michango, na tukashinda kesi ile na wakaamriwa wao wanalipa milioni 60 katika kila mwezi. Kufuatia hatua hiyo, tukaamua kwenda kwenye hatua ya ziada. Kwanza tumeiandikia Wizara ya Mambo ya Nje ili kuweza kutusaidia mmiliki mmojawapo wa kampuni hii, Bi Christina Angela Sutton, ambaye ni Mwingereza, aweze kutafutwa na kurudi hapa nchini kuhakikisha kwamba anajibu au anawajibishwa kutokana na kutotekeleza wajibu wake wa kisheria.
Tunakatwa michango miaka yote hiyo, michango haipelekwi, na baadhi ya sample tumekuja nazo hapa. Swala la pili ambayo kwa kuwa umekuja tukwambie kabisa, swala la mshahara nao ni changamoto. Mpaka sasa hivi tunazungumza hapa, kule watu wamefunga geti, watu wamefunga geti kwa sababu tunataka tarehe kama hizi watu hawajalipwa.
Jamani, habari za kazi? Habari ya majukumu. Sisi ni maafisa wa polisi tunatokea Central Police. Tuko chini ya ulinzi, tunasaidiana ambao nataka mfanye pale ofisini. Sawa eh? Ambaye hajaelewa
Wote mmeelewa?
umeelewa? Basi tunaweza tukaendelea.
Moto begi hilo.
Maana
Namba ngapi? Namba moja. Namba moja. Tuanze namba moja afande.
Namba moja.
Namba moja, namba moja.
Oh, la nne.
Moja tu.
Eh.
Tayari tayari. Ndio.
Kuna hamna mtu wa kutoa maelezo? Wanakuja. Wanakuja.